Mtazamaji, karibu kutazama taarifa zetu kutoka hapa G24 Swahili. Tulionayo ni pamoja na manusura 65 wa dhehebu la Kikristo lililokumbwa na kashifa ya kufunga hadi kufa nchini Kenya wanakabiliwa na mashtaka ya kujaribu kujiua. Ujumbe wa ulinzi wa amani huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo MONUSCO umesema zaidi ya raia 45 wameuawa baada ya kushambuliwa na wanamgambo katika kambi ya wakimbizi katika jimbo la Ituri mashariki mwa taifa hilo. Na waombolezaji katika mazishi ya mwanamke mzee wa Ecuador walishituka kugundua kuwa bado yu hai. Tuanzie Kinshasa. Ujumbe wa ulinzi wa amani huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo MONUSCO umesema zaidi ya raia 45 wameuawa baada ya kushambuliwa na wanamgambo katika kambi ya wakimbizi katika jimbo la Ituri mashariki mwa taifa hilo. Eneo la mashariki mwa Kongo limekuwa likikabiliwa na mashambulizi yanayofanywa na makundi ya wanamgambo. Msemaji wa jeshi katika jimbo la Ituri, Jules Ngongo Tshikudi, amesema mashambulizi hayo ambayo pia yamesababisha wengine 10 kujeruhiwa kuwa ni kitendo cha hujuma dhidi ya majaribio ya kurejesha amani na kusema uchunguzi bado unaendelea. Taarifa ya MONUSCO imelitaja kundi la waasi wa Codeco ambalo limetapakaa katika eneo hilo tete la mashariki kuwa linahusika na mauaji hayo katika kambi iitwayo Lala. Codeco ni kundi ambalo linajinasibu kulinda maslahi ya jamii ya wakulima ya Lendu. Kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, wapiganaji wake wameua mamia ya raia katika eneo la Ituri na kuwalazimisha maelfu ya watu kuyakimbia makazi yao. Nchini Kenya, manusura 65 wa dhehebu la Kikristo lililokumbwa na kashifa ya kufunga hadi kufa nchini humo wanakabiliwa na mashtaka ya kujaribu kujiua baada ya kukataa kula chakula walichopewa katika kituo cha uokoaji walikokuwa wamepelekwa. Mwendesha mashtaka aliomba kuwataka walionusurika wazuiliwe gerezani ambapo uchunguzi wa kiakili na kiafya ungefanywa, kwani kituo cha uokoaji kisingeweza kuwashikilia tena. Hata hivyo, uamuzi wa maombi hayo unatarajiwa kufanyika baadaye wiki hii. Ni kosa la jinai kujitoa uhai nchini Kenya chini ya sheria zilizoanzishwa na wakoloni wa Uingereza. Sheria hizo hizo nchini Uingereza zilitupiliwa mbali zaidi ya miaka 60 ilipopita na wanaharakati wa Kenya wanapigania kuzimaliza nchini mwao pia. Watu 65 walionusurika wanasemekana kuwa wafuasi wa mchungaji Paul Mackenzie anayedaiwa kuwa kiongozi wa dhehebu ambalo inasemekana aliwashawishi waumini wake kufunga hadi kufa ili waende mbinguni. Zaidi ya miili 280 kufikia sasa imepatikana katika makaburi ambapo Mackenzie aliendesha shughuli zake. Ripoti za uchunguzi wa maiti zinaonyesha kuwa wengi wa waathiriwa wakiwemo watoto walikufa kwa njaa, lakini baadhi walinyongwa, kupigwa au kukosa hewa. Nchini Tanzania, ukodishaji wa bandari ya Dar es Salaam waibua mjadala. Kumekuwa na mjadala unaoendelea nchini Tanzania kufuatia hatua ya serikali ya taifa hilo kuingia makubaliano ya ukodishaji wa bandari ya Dar es Salaam na kampuni moja ya kimataifa inayofahamika kama DP World ya Dubai. Mjadala huo unahoji mazingira ya mkataba huo pamoja na vipengele vilivyomo, huku baadhi wakionya kuhusu hali hiyo. Mjadala huo umeyavutia makundi ya aina mbalimbali kuanzia ndani ya watendaji wa serikali pamoja na wale wa pembeni wanaoonyesha ukosoaji wa waziwazi. Duru za habari zinaonyesha kuwa serikali ya Tanzania kupitia mamlaka ya usimamizi wa bandari nchini TPA imeanzisha majadiliano na kampuni ya usafirishaji mizigo ya Dubai Port inayomilikiwa na serikali ya Umoja wa Falme za Kiarabu kwa ajili ya kuendesha bandari zote zilizoko nchini. Licha ya mamlaka ya bandari nchini Tanzania kufafanua kuwa hakuna mkataba wowote uliosainiwa baina ya pande hizo mbili, hata hivyo wale wanaohoji wanasema kitendo cha serikali kuwahisha kupeleka bungeni azimio la kuanzisha majadiliano hayo linazidisha wasiwasi kuhusu yale yanayoweza kufikiwa kwenye mkataba huo. Maoni mchanganyiko yameendelea kugubika mchakato huo ambao pia ulizua mjadala bungeni hivi karibuni wakati Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi ilipowasilisha bajeti yake ya mwaka 2023/24. Sehemu kubwa ya wabunge walikosoa mchakato huo wakionyesha wasiwasi na kudai kwamba unaweza kulitumbukiza taifa katika mazingira yenye utata. Hata hivyo, waziri wa wizara hiyo Profesa Makame Mbarawa alitumia muda mwingi kuwaondoa hofu wabunge huku akitaja ufanisi wa baadhi ya bandari duniani zilizoingia ubia na sekta binafsi. Katika taarifa nyingine, waombolezaji katika mazishi ya mwanamke mzee wa Ecuador walishituka kugundua kuwa bado yu hai. Bella Montoya mwenye umri wa miaka 76 alitangazwa amefariki wiki iliyopita kufuatia kile kinachoshukiwa kuwa ni kiharusi. Saa 5 usiku wa kuamkia Ijumaa, Ndugu na jamaa wakijiandaa kubadilisha nguo zake kabla ya mazishi walimpata akihema. Sasa amerejeshwa hospitali akiwa katika uangalizi mahututi na Wizara ya Afya ya Ecuador imeunda kamati kuchunguza tukio hilo. Katika taarifa, wizara hiyo imesema kwamba mwanamke huyo alipatwa na mshtuko wa moyo, akawa hawezi kupumua na matatizo ya moyo na kuonyesha dalili za kuamka wakati wa majaribio ya kumsaidia kupata tena fahamu. Daktari wa zamu alithibitisha kifo cha mwanamke huyo. Mwanawe alinukuliwa na vyombo vya habari vya ndani akisema kwamba mama yake alilazwa majira ya saa 3 asubuhi na saa 6 mchana daktari alimweleza kuwa amefariki. Kisha Bi Montoya aliwekwa kwenye jeneza kwa saa kadhaa hadi alipoonekana na wanafamilia akijaribu kupumua. Video iliyotumwa kwenye mitandao ya kijamii ilimuonyesha akiwa amelala kwenye jeneza lililo wazi na akipumua kwa nguvu huku watu kadhaa wakiwa wamemzunguka. Wahudumu wa afya kisha wakaonekana wakiwasili na kuanza kumfuatilia Bi Montoya kabla ya kumsogeza kwenye machela na kumuingiza kwenye gari la wagonjwa. Sasa yuko katika uangalizi maalum katika hospitali hiyo hiyo ambapo madaktari walitangaza kifo chake. Mwisho wa taarifa zetu kwa siku ya leo. Zaidi tufuatilie kupitia www.g24tv. Instagram, Facebook na Twitter tunapatikana kama G24 Swahili.
Leo nina taarifa njema inayohusu mambo ya huduma zote za IT. Kama wewe ni mfanyabiashara au mtu binafsi na unahitaji kufungua kampuni na hujui pa kuanzia, au labda haujui kutengeneza website, TechX tuna uwezo mkubwa wa kukufanyia hiyo kazi. Kifupi ni hivi, TechX tunatoa huduma zote za IT kama vile domain sale au kutengeneza tovuti zote za .com, .net, .uk, .tz na kuendelea, cyber security, hosting na VPS hosting, database, server game, cloud service, website, apps, professional emails, UI au UX in design, online marketing na AI au artificial intelligence. TechX tunapatikana Watford, United Kingdom. Kwa taarifa zaidi tembelea tovuti yetu ya store.techx.live na email yetu ni support@techx.live. TechX, innovating the future.